Yakimalizika, shughuli ya KICC ikimalizika, tutakuwa tunaelekea pale katika uwanja wa Kasarani, nyuma ya uga wa Kasarani, ambao tunasema ni ile scrutineering stage, ambapo madereva wataonyesha ubabe wao, alafu baada ya kuonyesha ubabe wao wanaelekea basi jijini Naivasha, mjini Naivasha, ambapo mashindano yataanza rasmi siku ya Alhamisi jioni, imalizike yaweze kumalizika siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 23. Madereva wa kigeni wamekuwa nchini wakipiga shughuli yao, wamekuwa nchini wakijiandaa, na pia madereva wa humu nchini pia wanazidi kujiandaa. Kumbuke madereva 18 ndio ambao watakuwa wanawakilisha timu na watakuwa wanawakilisha Kenya katika mashindano ya Ruga WRC Safari Rally, WRC ile World Rally Championship ina vitengo tofauti. Unakumbuka ama tunazungumzia kitengo kama vile Africa Rally Championship, tunazungumzia Kenya Rally Championship. Kwa hivyo wale madereva humu nchini sio wote ambao watashiriki kwenye ile ambayo tunasema World Rally Championship, lakini ni baadhi tu ya yale makala ya WRC Safari Rally. Ile WRC Safari Rally mapema leo ama pia wameweza kupigwa jeki ya shilingi milioni 7 na kampuni ya umeme humu nchini. Iwapo tutasikiza, je, ni kipi wanazungumza washikadau na ni kipi ambao wanazungumza wale ambao ni washikadau wa mashindano haya WRC.
Lighting partner, and we are providing the lighting for the entire service park. We are also providing lighting in the spectator ranch. And in the spectator ranch, we also have stalls where we are promoting clean cooking. We are also promoting adoption of e-mobility. And the main aspect, like I have said in the past, is the revolutionary nature of adopting clean cooking, especially at the domestic level. People who have been using firewood, and I think everybody knows the impact of smoke, cancer, and all that. And not only even from the health hazard perspective, but even in the length of life. And also the fact that some of those who are then used to collect this firewood are now have more time to go to school like others, because some of the areas in the very remote areas, especially the female gender, are used for domestic work while the boys or the boy child goes to school. So by so doing, then we are going to be promoting really the development of the country.
Maandalizi ya timu ndio maandalizi tu ya mashindano ya WRC Safari Rally. Ruga, sijui unajiandaa vipi? Utakuwa unaelekea kule?
Mlikuwa umetuahidi mkiwa na Tony Kwalanda ya kwamba mtatupeleka pale. Sijui hamjakuwa mkisema chochote kuhusiana na hilo, labda unafaa pia kutupasha kuhusiana na hilo. Je, mnatupeleka?
Mipango ipo. Nitakuwa nazungumza nawe baada ya kipindi cha matukio ya spoti niweze kueleza je, nimekupangia yapi wewe na wanadada wengine.
Haya, sawa, shwari kabisa. Sasa kabla sijakuruhusu uondoke, labda Duncan utupashe zaidi kuhusiana na uchaguzi wa mabingwa watetezi.